Ni nywele sauce, bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Okay.
Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ndio Ruto damu, Raila mifupa hapa Kenya. Na huyu mwenye anaongea mbele yenu, huyu ni incoming MCA Orera Ward. Mimi ni incoming MCA Orera Ward. Mimi nasimama Orera Ward. Watu Orera Ward wamenipigia simu wananitaka. Na kuna mtu ambaye tunang'ang'ana naye kwa hiyo kiti. Pia ni mtu wa hii bunge, ule Mbeumo mmoja. Na mimi nataka kusema, mimi nataka kuambia watu wa Orera Ward. Mimi nataka kuambia watu wa Orera Ward, ni kazi ngumu sana. Kazi ngumu sana. Kwa sababu huyo ni mtapeli sugu. Mtu ambaye anaweza enda anyang'anye Oscar Sudi pesa. Aende anyang'anye Kithure Kindiki. Huyo ni mwizi sugu. Kwa hivyo nakuja hapo tusaidianeni kutoa huyo Mbeumo. Nakuja hapo kung'ang'ana na huyo Mbeumo. Na sasa hivi nimesikia akiongea hapa akisema ati SHA haifanyi. Na mimi nataka kuambia ndugu yangu Nuru Okanga, umesema SHA haifanyi na sasa hivi unafanya bodaboda. Mimi ningekuadvise chukua SHA. Juu nimekuona kwa ndoto unaenda kuanguka na pikipiki hii wiki. Na usiende OC utuletee shida tukuchangie pesa hapa. Enda uchukue SHA, SHA inafanya. Hapo nimetoka. Nakuja kwa point mbio. Mr. Speaker, mimi nimesikia leo ati Raila alisema jana ati 2027 lazima ODM itoe president candidate. Na mimi nimekuwa nikiwaambia ni venye hao Wakenya wasikii maneno, ni kama wathog. Wakenya ni kama wathog, ikipiga hapa inakimbia, ikifika hapa inakula, ikirudi. Ni kama ile mnyama yenye wale wanaita burukenge, ile yenye inakuja mpaka upige ndijue kuna mtu hapo. Nimewaambia hii Kenya ile kabila inasumbua ni kabila moja hapa, hii kabila ya koti kubwa hii. Na ndio nikawaambia mkitaka kumalizana na hii kabila once and for all, ni hii kitu ya Raila alitangaza jana. 2027 iko karibu, sisi tumekula serikali ya kutosha. Sisi ndio bado tuko nini treasury. Sisi ndio bado tuko kwa energy. Sisi tuko kwa nini? Mining. Nini mbaya? Raila wachana Ruto kidogo. Enda pale Gikomba. Sema ukikuwa president hizo nguo za maiti zitabaniwa Kenya. Wote watakimbia waende wapigie Ruto. Wakishapigia Ruto tunarudi kwa serikali. Kudili na hao watu. Hao watu wanapiga kura na emotion. Lazima wakasirike ndio wapige kura vizuri. Wakikasirika utaona mpaka wengine wanakula kidheri kwa line wakienda kupiga kura. Kwa hivyo ikikaribia 2027 Raila wachane na Ruto. Watusiane mwizi, oh, mchawi, mwizi mchawi, mwizi mchawi. Alafu Raila anapanda gari pale Komba. Anasema mimi nilikuwa president, nguo ya maiti haingii Kenya. Matiang'i asimame juu ya gari, aende pale Muthurwa. Aseme alikuwa tu president, hiyo Muthurwa inapelekwa Mlolongo. Natembeya atoke aende Marikiti. Aseme mimi nilikuwa president, hii soko chafu hii inatolewa hapa irudishwe Kiambu. Wote wanatoroka warudi wapigie Ruto kura. Wakishapigia tu Ruto kura hivi, sisi wote tunarudi kulinda Ruto na mawe. Hiyo ndio kazi yenye tumeweka hii Kenya. Kwa hivyo mtu yote mwenye anafikiria Raila ni mjinga, Raila ashajua kudeal na hao watu bwana. Hao watu wa nini, nguo moja hii tunajua kudeal nayo. Kwa hivyo hiyo isiwape wasiwasi. Hiyo Raila amecontrol. Ikifika 2027 Raila na Ruto watagawana kidogo. Lakini mtu kama mimi juu mimi niko na Raila the Holy Spirit. Mimi mahali nitasimama hapo ndio roho ya Raila itakuwa imesimama. Na mimi na support Ruto. Kwa hivyo roho ya Raila itakuwa kwa Ruto. Lakini Raila the father atakuwa Gikomba akiongelesha Wakikuyu juu ya gari. Akiwaambia venye mtumba haifai kuingia Kenya. Kwa hivyo mimi nawaambia hii maneno ya Raila msichukue vizuri. Hii ndio maneno ambayo inatupeleka kwa serikali. Raundi niliwaambia sisi lazima tupe double chance. Lazima tupatikane kwa serikali. Tunataka huyo Mbuta Lukanzu huko tumpe Babu Owino na Sifuna wamshike ko. Kama wanataka deputy president Babu Owino kuwe hapo ama Sifuna. Wakiwin tu hivi Raila ako hapo ndiye anaenda ku control hiyo serikali. Ruto pia akiwin huku Gladys Wanga amshike mateka na Raila. Kwa hivyo raundi lazima tukue kwa serikali. Hii mchezo tumechezewa 2027, 2022.
Ya Nyamiso ya.
Hatutachezewa hii wakati. Ati mtu mwingine tumepewa mama mwingine mwenye alikuja na skin tight.
Tukamvalisha manguo sasa anavaa kama mkongo. Hakuna kitengeana. Huku kwingine wakapea Ruto Mbuta Lukazu. Sasa huyu wa Kiwin wa kwa serikali, Raila Kiwin wa kwa serikali. Hiyo mchezo raundi ya mtu atuchezea.
Double chance. Double chance.
Tusi mtu Amiso Thwango.
Amiso Thwango.
Na Okoth Jarapogi.
Nimesikia Amiso Thwango
Huyo.
namalizia.
Maliza na Amiso Thwango.
Namalizia. Amiso Thwango.
Ada. Maliza.
Amiso Thwango.
Okoth Jarapogi.
Huyu mwindaji anatoka hapa Mount Kenya hapa. Anatoka hapa Nyanza nini?
Awendo.
Awendo.
Rongo.
Awendo Rongo, mahali bado watu wanawinda wanyama. Huyo mtu nimesikia ametusi watu wa bunge wa Jacaranda.
8.
Akisema ati watu wa Jacaranda ni watu wa vita, ati walienda kufungua vita huko Egesa. Wewe nimekuambia wewe ni mwenda wazimu. Hao wanawake 17 yenye umeoa hiyo. Na wewe ni mwindaji. Wachana hao wanawake.
Watakula matako.
Hata ngoma yako imeisha. Hata kudansa hujui. Wewe unakidansa unafikiria wanawake 17. Boma ya mtu inatoshana Jacaranda mzima. Huyu ni mwanaume aina gani?
Huyo ni nani huyo?
Amiso Thwango. Mtu ni kijana mdogo na sauti ni wazee 10 yenye imeunganishwa, imefunikwa kwa nini? Kwa blanketi.
Magulu.
Mimi nataka kuambia Amiso Thwango, wachana na watu wa Jacaranda wenye matako zao zimewachana.
Tusi yeye kabisa.
Hiyo mambo ya kulecture watu wa Jacaranda, hatuna inform watu wa Jacaranda.
Anainform nini?
Sisi si rika yako. Sisi rika yako.
Aoge kwa mtu.
Enda uoge kwa mto mahali ukishawinda wanyama unaenda kuoga. Sisi hatujui kuita maumbwa ati Osama sijui. Wewe Amiso Thwango, wachana na Raila Amolo Odinga na uwachane na watu wa Jacaranda.
Ati Jack Kadera.
Ukitusi watu wa akitusi watu wa Jacaranda ametusi Raila.
Okoth Jarapogi.
Mimi nataka kuambia huyo mtu Amiso Thwango, na mwingine hapa anaitwa Okoth Jarapogi. Huyu mwembamba huyu mwenye ametoboa mpaka kitovu.
Ngoni oko. Au msamee.
Wewe Amiso Thwango.
Msamee Ken.
Tusi.
Amiso Thwango si siasa.